Kitu ambacho unatakiwa kukifanya ili kuendelea kuwa mshindi na kuendelea kuteka baada ya ngome ya Yeriko kutiwa mikononi mwako ni neno la ufunuo ambalo Roho Mtakatifu anaendelea kulifunua katika maisha yetu kila siku inapoitwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia wana wa Israeli, kitu kilichowasaidia sio makelele yao ya kupiga tarumbeta, na ndio maana Mungu aliamua waanze kwanza kuzunguka ule mji kimya kimya, na akawapa neno ambalo litawasaidia. Akasema, nimeitia Yeriko mikononi mwenu. Maana Mungu hatoi ushindi kwa vitendo kwanza, anatoa ushindi katika ulimwengu wa roho, alafu anakupa neno la ufunuo ambalo litakusaidia wewe sasa kutembea kwenda kuichukua ile ahadi. Kwa watch out. Watch out. Mwambie jirani yako, angalia kila neno linalotoka madhabahuni, mwepesi wa kulidaka na kutembea nalo, litakusaidia kupata mateka. Kupata mateka. Utapata dhahabu, utapata fedha, utamiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uanze kupiki neno la maarifa linalotoka mahali hapa, ufunuo unaotoka wa mwaka huu, mafundisho mapya yanayotoka ya mwaka huu. Hayo ndio yanakupa mkono wa kuokota baraka zako, wa kukusanya mateka. Utajikuta umejikusanyia baraka kamili ya mwaka huu. Utajikuta unashuhudia baraka kamili ya mwaka huu. Usikae hivyo hivyo. Usikae kwenye kushangilia tu kwamba Yeriko imeanguka. Wana wa Israeli walisonga mbele baada ya kuona Yeriko imemezwa, wakapanda juu, na Joshua ikabidi awape tahadhari kwamba tuna mtu wetu huko alituhifadhia, tulimpa ahadi kwamba asiguswe. Huyo ndiye aliyesalimika peke yake, Ahabu pamoja na familia yake. Lakini wale ndugu zetu walikuwa makini, wakaenda wakafanya mateka. Leo hii ndio maana nalisikia taifa la Israeli, otherwise ilikuwa historia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka mambo yatokee kwenye maisha yako, fanya haya ambayo wameyafanya ndugu zetu wana wa Israeli. Maana safari ya wana wa Israeli ni mfano wa wokovu wetu.